Habari, kwa maana kwamba ajua kwamba timu ipo likizo, lakini kila inapotokea up to date lazima tuwaambie kwamba nini kinaendelea ndani ya klabu yetu. Kubwa kabisa ni kwamba tuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa Azam Football Club wana mikataba na mikataba yao imekwisha, lakini wengine tuliwapeleka kwenye clubs nyingine kwa mkopo, kwa maana ya kwenda kupandisha viwango vyao, lakini na wao vile vile baadhi yao mikataba imekwisha. Katika wachezaji hao ni kwamba mkataba umemalizika na alikuwa kwa mkopo ni mchezaji Ame Ally Zungu. Ame Ally Zungu tulimchukua tukampeleka Simba Sports Club kwa mkopo, baadaye Simba Kagera nao akamuomba tukampeleka kwa mkopo Kagera. Lakini sasa hivi Ame Ally Zungu kwamba mkataba wake umekwisha na Azam Football Club, kwa hiyo ni mchezaji huru, anaweza kaamua sasa hivi kama mchezaji ambaye ni free agent akaenda kokote kule ambapo yeye kama Ame Ally anaona kwamba career yake ya mpira inaweza ikakaa vizuri, basi yuko huru Ame Ally kwenda klabu yote. Lakini so far nazungumza na nyinyi kwamba mkataba wake umekwisha akiwa na klabu ya Kagera Sugar. Mchezaji mwingine ambaye tulikuwa naye na mkataba wake umekwisha na hatutoweza kuendelea naye kutokana na maoni ya mwalimu ni mchezaji Hamisi Viali Mcha. Hamisi Viali Mcha tulikuwa naye muda mrefu kwenye klabu, ametumikia klabu kwa muda mrefu, ameweza kutoa mchango mkubwa kwenye klabu, na kama nilivyosema hapo awali amekaa muda mrefu kwenye klabu ya Azam Football Club. Kwa wengi wamemkumbuka Viali, na niseme tu kwamba mkataba wake umekwisha. Yeye mpaka mkataba unakwisha alikuwa bado yupo Azam Football Club. Kwa hiyo sasa hivi Hamisi Mcha maarufu kama Viali hatutokuwa naye baada ya mkataba wake kuisha. At the same times na yeye vile vile tunamtakia kila laheri, tunaukumbuka mchango wake alivyokuwa na Azam Football Club kwa kipindi chote ambacho tuko naye, lakini maisha ya mpira ni sawa sawa na kazi nyingine yoyote. Maisha ya mpira sasa hivi ni ya mikataba, sawa na kazi nyingine yoyote. Leo unapiga kamera unaambiwa mkataba wako umekwisha, tunakushukuru. Ukishaambiwa tunakushukuru maana yake wamekuacha. At the same time hata mimi naweza nikaongea baadaye siku nyingine mkataba ukaisha nikaambiwa bana tunakushukuru. Maana yake ukiambiwa unashukuriwa, mkataba wako umekwisha na pale unatakiwa ukatafute maisha mengine. Kwa hiyo Viali Hamisi naye vile vile mkataba wake umekwisha na ameshapatiwa barua yake ya kuonyesha kwamba yupo huru sasa hivi kama ilivyokuwa kwa wengine ambao wamepita. Lakini niseme tu kwamba zoezi hili la kuchukua wachezaji ambao mikataba yao imekwisha na kuwaruhusu kwenda vilabu vingine linaendelea, kwa maana kwamba hii ni awamu ya kwanza kwa wale ambao tayari wameshakabidhiwa barua zao mkononi na kuweza kuwatakia kila la heri kule ambako wanakwenda. Lakini Azam Football Club tunakuja na structure mpya. Structure mpya ni kwamba sasa tutaangalia zaidi katika kuhakikisha kwamba wachezaji wetu vijana wanapata nafasi kubwa katika timu, kwa maana ya kuwapandisha kwa maana kwa idadi kubwa, si kwa idadi ndogo, kwa idadi kubwa, ili tuweze kurebuild timu yetu. Lakini vile vile tuna structure mpya. Azam Football Club sasa hivi inakuja na kitu kipya kwa maana ya kuweza kuangalia usajili wa wachezaji, lakini si kwa billions of money kama tulivyokuwa tukifanya zamani. Sasa hivi tutakwenda katika usajili ambao utakuwa wa kawaida, mchezaji ambaye tayari ana mapenzi na Azam Football Club, ana nia na Azam Football Club na anaona career yake akiwa Azam ni kwamba ataweza kufanya mafanikio ya maisha yake, ndio wale ambao watabaki ndani ya Azam Football Club kutokana na aina au kitu ambacho tumekuja nacho sasa hivi kwenye swala zima la usajili. Ilikuwa ni klabu ya kwanza ambayo tunasajili kwa mapesa mengi sana kama mtakumbuka, lakini tunasema kwamba tuna rebuild timu yetu kwa maana ya kuangalia zaidi wachezaji wetu wa under 20 kuwapandisha ili tuwe na kikosi bora, na wako vijana wazuri wengi tu katika timu yetu ya under 20 na under 17. Lakini kuna wachezaji ambao tumewapandisha kutoka timu ya under 17 ambao wanakwenda kwenye senior team rasmi, ni kwenda kucheza, si kwenda kufanya mazoezi, kwenda kucheza kwenye senior team kutokana na mapendekezo ya mwalimu. Ameona kabisa kwamba ipo haja ya kuweza kuwatumia vijana wetu ambao kwa muda mrefu wapo kwenye klabu na uwezo wanao. Wachezaji ambao wamepandishwa kutoka senior team na tutawatumia kwa msimu wa 2017 na 18 kwa maana ya next season ni Abasi Kapombe.
Abbas Kapombe anacheza namba 5, anacheza namba 4, anacheza namba 6. Kwa wale ambao wanafuatilia timu ya Azam Under 20 wanafahamu uwezo wa Abbas Kapombe. Abbas Kapombe ni mpwa wake na Shomari Kapombe. Kwa hiyo anakuja kwenye timu kubwa kwa msimu huu rasmi. Lakini tunaye Yahaya Zaidi. Yahaya Zaidi yeye ni mshambuliaji. Kwa hiyo naye anajiunga na timu kubwa. Tunaye Stanislaus Rwakatare, yeye ni kiungo anacheza namba 6 na namba 8. Lakini tunaye Abdul Haji Hamahama maarufu, yeye ni beki namba 2. Tunaye Godfrey Elias Albino, yeye ni beki anacheza namba 4 pamoja na namba 2. Lakini tunaye mchezaji ambaye ni Lulu, mchezaji ambaye ni exceptional wazungu wanasema, anaitwa Ramadhani maarufu kama Ramaninho. Huyu ana mfano mzuri kama Himid Mao. Kwanza ana discipline uwanjani, lakini vile vile uwezo wake wa soka ni mkubwa kiasi kwamba mwalimu amepiga simu kutoka Romania kwamba katika wale ambao nimesema waongezwe, nilimsahau mtu anaitwa Ramadhani Mohamed. Huyu anatakiwa aongezwe kwenye timu kubwa kwa maana ya kuja kucheza kwa timu kubwa. Kwa hiyo tunafanya usajili kwa ajili ya taratibu za mwalimu na maoni yake na jinsi gani anavyoweza kuona kwamba nani anafaa kwenye timu kubwa. Kwa hiyo Ramadhani Mohamed amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao anaingizwa kwenye timu kubwa kwa ajili ya kwenda kupambana na kucheza katika timu kubwa. Niseme tu kwamba zoezi la usajili linaendelea na tunatarajia na tupo katika maongezi na baadhi ya wachezaji wa humu ndani wazalendo, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu kwenye timu yetu, especially kwenye nafasi maalum kama vile ushambuliaji. Hilo tunaliangalia zaidi na kuangalia nafasi nyingine ambazo mwalimu ameziona zinahitaji watu wa kuongeza ili kuongeza nguvu, kushirikiana na wale ambao wamekutwa kwenye timu yetu. Lakini all in all ni kwamba timu ya Azam Football Club msimu huu inatarajia kuanza mazoezi ya kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara for the next season tarehe 3 ya mwezi wa 7 2017. In addition to that, hatutakuwa na kambi yoyote ya nje ya nchi. Tutafanya kambi hapa, tutaiandaa timu hapa mpaka pale timu itapokuwa tayari kwa mechi za kirafiki na vile vile kuiandaa kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo swali kwamba Azam Football Club msimu huu itakwenda wapi kwa ajili ya pre-season, tutakuwa hapa hapa nyumbani na tutakuwa Chamazi Complex. Any question concerning that?
Nina swali dogo Bwana Jafar.
Karibu.
Naitwa Mahmud, natoka Azam TV.
Karibu. Karibu.
Umesema sera mpya ni kuchukua wachezaji wa timu za vijana kuwapandisha, lakini tayari kuna tetesi kati ya wachezaji waliopandishwa miaka ya karibuni kutoka timu za vijana, goalkeeper Aishi Manula baada ya kutumikia mkataba wake wa awali wa promotion, sasa anahitaji mkataba mpya na inasemekana mnatatizana naye kwenye dau la usajili. Hii unafikiri itaipeleka wapi club mwisho wa siku kwa hata hao vijana watakaopandishwa leo?
Swali zuri ndugu yangu Mahmud kutoka ITV. Niseme tu kwamba Aishi Manula, Shomari Kapombe, mikataba yao of course inakaribia kuisha kama tulivyosema hapo awali, inakaribia kuisha, lakini mazungumzo ya Aishi Manula na Shomari Kapombe yako in the last minute, na niseme tu kwamba yanakwenda vizuri. Aishi Manula ataendelea kuwepo Azam Football Club. Ataendelea kuwepo Azam Football Club kwa maana kwamba tayari mazungumzo yao yanakwenda vizuri. Kilichobakia sasa hivi tunatarajia wakirejea kutoka safari yao ya Misri, basi ni kuja kukamilisha taratibu zao tu na uongozi wa Azam Football Club, na nawatoa shaka mashabiki wa Azam Football Club kwamba swala la Aishi ni kwamba still bado atakuwepo na Azam Football Club. Kwa wale walioshuhudia walimuona Aishi siku anaondoka na timu ya taifa kwenda Misri, aliongea kwenye vyombo vya habari kwamba sitotoka Azam unless otherwise niende nje ya nchi nikacheze, lakini for the local club kwa hapa nyumbani sitoweza kufanya hivyo, nitaendelea kuwepo Azam mpaka hapo ndipo nafasi ya kwenda nje. Kwa hiyo naona kauli yake na kazia na kauli ya club kwamba Aishi Manula mazungumzo yake yanakwenda vizuri na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakizungumzwa na watu kwamba anaondoka kwenda kwenye klabu za hapa nyumbani, lakini yeye mwenyewe ameliweka hilo wazi, na sisi kama klabu tunazidi kusisitiza kwamba Aishi Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao for the next season atakuwepo na Azam Football Club.
Umezungumzia mabadiliko kwa maana ya timu, lakini hauja.
Kweli kama alivyozungumza ndugu yangu hapa Mkazuzu, tumekuwa na mabadiliko ambayo yametokea ndani ya Azam Football Club kwa maana ya structure yetu kwenye swala zima la administration. Administration ni kwamba tulikuwa na vyeo viwili kwa maana ya CEO ambaye ni mtendaji wa kila siku wa club na si mwingine alikuwa ni kaka yetu Sadi Kawemba, na tulikuwa na GM ni meneja mkuu wa club ambaye ni Abdul Mohamed. Wao walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja katika tangu Abdul amekuja. Abdul bado ajira yake ni mpya ndani ya Azam Football Club, lakini mkataba wa Sadi Kawemba na Azam Football Club ni kwamba umemalizika. Of course kulikuwa na mazungumzo yanaendelea kati ya klabu na Sadi Kawemba, lakini so far ni kwamba kwa mujibu wa Board of Directors ni kwamba mkataba wa Sadi umekwisha na hatutoweza kuendelea naye kwa maana ya service ambazo amekuwa akitupa na ushirikiano ambao ametoa kwenye timu ulikuwa ni mkubwa, na tutaendelea kuthamini mchango wake kwa maana ya kama mtu ambaye ameparticipate katika timu kwa muda mrefu, na tunaheshimu kile ambacho ametuachia. Si kwamba Sadi anaondoka, lakini hakuna ambacho tumeachieve kutoka kwake. Tumeachieve vingi na ameisaidia klabu kwa kuweza kutanua wigo wetu zaidi. Sadi kama mtu anafahamu kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye tayari alishapita shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na alikuwa na uzoefu mkubwa wa kuweza kuitanua klabu yetu ambayo bado ilikuwa ni changa kwenye vitu vingi. Kwa hiyo mkataba umekwisha na hatutoweza kuendelea naye. Kama nilivyosema ni kwamba sisi ni binadamu na yeye ni binadamu, tunamtakia kila laheri katika maisha yake mbele anapokwenda, lakini kibinadamu kama tumemkwaza na Azam Football Club au ametukwaza, tunasema kusameheana kibinadamu ipo na tunamtakia kila laheri. Lakini sasa niseme kwamba baada ya Sadi Biemba Kawemba mkataba wake kuisha, sasa tunatangaza rasmi cheo chake cha Sadi Kawemba kimeondolewa ndani ya Azam Football Club kwa maana ya CEO. Yeye anakuwa ndio CEO wa mwisho ndani ya Azam Football Club, kwa maana tulikuwa na cheo hicho kinaondoka. Cheo ambacho alikuwa nacho Abdul Mohamed, yeye alikuwa ni general manager wa club, sasa ndo anakuwa top wa klabu ya Azam Football Club kwa maana ya utendaji wa shughuli za Azam Football Club za day to day kila siku. Anakuwa top mtendaji kwa maana kwamba nafasi hii ilikuwa inashikwa na Sadi Kawemba akitumia cheo chake cha CEO, lakini yeye anaondoka, anakuja Abdul Mohamed, yeye ndio atakayekuwa sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Football Club, kwa maana kwamba sasa klabu iko ndani ya mikono yake. Amepewa jahazi hili aendeshe klabu, kwa maana ya yeye kama yeye sasa kuangalia mifumo yake, kuangalia Azam ataitoa hapa ataipeleka wapi, na ni mtu ambaye vile vile ana taaluma ya uandishi wa habari. Lakini kwa wale wasiojua ni kwamba Abdul vile vile ni mtu mwenye taaluma ya accountant ya juu kabisa, amesomea Uingereza na vile vile amesoma masuala ya utawala. Kwa hiyo uongozi wa Azam Football Club umekaa na umempa majukumu ya kuiendesha klabu akiwa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Football Club. Sisi wengine tunasema tunamtakia kila laheri Abdul Mohamed katika utawala wake huu mpya na kukabidhiwa klabu kuitoa katika mikono iliyokuwepo na kuipeleka katika mikono ambayo yeye kama Abduli ndio atakayejua kwamba klabu ataiendesha vipi ili iweze kupata mafanikio na vile vile kupiga hatua zaidi tulipotoka nyuma na kwenda mbele.
Kwa hiyo ni CEO mpya.
Tumeondoa cheo cha CEO, atabaki kuwa general manager wa klabu ya Azam Football Club kama alivyoajiriwa katika ajira yake ya kwanza, alikuwa ni club manager, kwa hiyo anaendelea kuwa club manager. Lakini on top of that kulikuwa na mtu anaitwa CEO, yeye kwa shauri anaondoka, kwa hiyo automatically kile cheo cha CEO tumekiondoa, atakuwa general manager, ndio mtu wa juu ambaye ni mtendaji wa kila siku wa klabu day to day. Yeye ndio ambaye ataongoza sasa hivi klabu kwa maana ya Kuangalia structure nzima ya Azam Football Club anaipeleka wapi.